Kijana ambaye amekufanyia huu ukatili tuko naye pale gerezani, ameshaletwa na tayari kashaanza yule kijana mimi sitaki afungwe. Nataka apigwe gongo kama vile vile alivyonipiga mimi, apigwe gongo mpaka anye. Usitoe macho bwana Gura, sawa? Yule kijana mimi sitaki afungwe, apigwe gobwe la kichwa kama alivyonipiga mimi. Lakini bilionea yule kijana kashaanza kutumikia adhabu yake ya kifungo cha miaka 10 jela. Mimi naona hiyo adhabu inatosha sana, kwa sababu lile gereza la Wanyang'indo lina heka heka kuliko hata hilo gobwe aliyokupiga kichwani. Atanyooka tu mle, atapata adhabu zaidi ya ile aliyokufanyia wewe. Elewa ninachokwambia mimi Gura, sawa? Acha ubishi wewe. Wewe hujapigwa wewe ujue. Mimi nimesema hivi, yule kijana alionipiga gobwe la kichwa hadi nikazilahi, nikapoteza fahamu, naye apigwe gobwe la kichwa vile vile alivyopiga mimi. Na kama itashindikana kufanya hivyo mjomba, basi mimi kwenye mashindano yenu sijui maonyesho gani sijui huko kuwekeza fedha kwenye mashindano yenu ya gerezani huko mnitoe, simo kabisa.
Afande, mkuu wa magereza, ni heri ungefuata maelekezo anayokupa bosi hapa tajiri, kwa sababu huwezi ukapoteza mwekezaji mkubwa, bilionea maarufu, mtu mwenye fedha kuliko mtu yoyote hapa mjini kwa sababu ya takataka ile moja. Tia takataka gobwe la kichwa ile, kama itakufa potelea pwete.
Ni sawa bilionea mjomba Nchumali, mimi niko tayari kufanya huo ukatili ili mradi tu niendelee kukubakiza kwenye dili letu, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana. Wewe ni mtu wa maana sana kwenye hili dili. Siwezi kukupoteza kwa vitu vya kipuuzi kama vile. Na hiyo kazi nitaenda kuifanya leo leo hii. Nitamuita yule kijana na nitamuita Mnyang'indo mkuu wa gereza, atamalizana naye kimya kimya.
Wewe, hii nyumba itakushinda. Baba mzima, mindevu kibao, mvi zimekutapakadi kwenye kishundu kweli unachambia makochi. Wewe wakuchambia makochi kweli wewe? Ina maana umekosa maji chooni msalani kwenda kuchamba, unakuja kuchambia makochi. Wewe, bebe nyanda. Wewe, hii nyumba itakushinda wewe, nitakufukuza hapa mchana kweupe.
Wacha hiyo mke wangu, tabia mbaya hiyo.
Jamani, ni huzuni na majonzi moyoni. Ni huzuni kwa kweli kipenzi changu, shoga yangu, huwezi kuamini mume wangu toka alivyotoka asubuhi kwenda kazini hajarudi siku ya tatu hii. Kweli. Kweli shoga yangu wa Ashura kipenzi. Ashura. Ashura, sinaongea na wewe. We Ashura.
Aise, mbona naona kabisa kama uvumilivu utanishinda. Huu si ukulanina huu. Naitwa Ashura tena. Mi si Ashura mke wangu, mi mumeo mzee Zumbe.
Mume wangu mzee Zumbe? Ko? Mimi mbona sijawahi kumiliki mwanaume mwenye komo hivyo kama kabati la vyombo? Wewe, halafu hujaoga unanuka. Unanuka wewe baba, nenda kaoge. Nenda kaoge.
Yere. Oya nyie majita. Alo. Mmejifanya mmekaa kimya. Sema mie sina shida na nyie, wala siwahitaji kwa lolote lile. Ila tu nilitaka kusema hivi, leo mmeshiba sana huko nilivyokula chakula bwaroni na shiba, sasa sijisikii kwenda kupinchula chooni, nataka nipinchule hapa katika mlango wa geti lenu.
Da, huyu mshikaji anapenda kujiamulia mambo ujue. Kitundu we kausha, muache.
Vipi kwani? Mbona kama mwataka kupinga?
Hamna.
Saa kama mnapinga pingeni haraka ili njue kama mkono unalika au hauliki. Maana mie mwenzenu nachoka nalegea. Semeni kama mwapinga njue kwamba mabwana wamepinga na hawako tayari mie kupinchula hapa. Mmepinga? Alo? Alo? Sam niwabembeleze ka watoto wadogo, mie nanya. Walahi nanya mie.
Anko, unajua nakunya kweli huyu mwenzako mjinga huyu mjomba. Kwa hiyo tuko tayari kuchafuliwa mazingira mjomba. Anko, anakunya kweli huyu mshikaji. Kitundu, we kausha, wala usimjibu, mwache anye. We acha tu anye, mimi nina maana yangu. Da, kwa hiyo mwanangu tumekubali hivi hivi live bila chenga, mshikaji aandike historia. Anatuandikia historia mbaya sana katika maisha yetu. Historia ya mtu kunini anakunya kweli katika selo yetu mlangoni kweli. Halafu sisi tunamtizama. Yaani hivi hivi tunashuhudia kwa macho mawili ya nyama kwamba mshikaji popo kanya mbingu. Mjomba. Mjomba, mimi mbona kama uvumilivu unanishinda?
Anko Shemtoi, mi mbona kama uvumilivu unanishinda? Wewe Kitundu, hapo sasa ndo tutashindwana mjomba. Kama vipi wewe fyatuka, ondoka katafute shelo nyingine. Mimi huwa napenda kukaa na mtu mwenye shubila, mwenye roho ya uvumilivu, anayevumilia kila jambo linalotokea. Sasa naona mwenzangu kama una ukengentela sijui na ntakuntaku, umeshikwa na ntakuntaku. Nakuuliza una ntakuntaku? Kausha basi. Mimi nikikwambia kausha unakausha kweli. Wewe muache tu apinchule, akimaliza ataondoka. Halafu kwa maumivu zaidi hicho kinyesi tutazoa na mikono. Sawa mjomba?
Halo. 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 Nyie majeuri hamtaki kujibwe. Mi nshakunya hapa, nshapinchula. Samtaamua nyie mzike ama msafirishe. Aise, Kwicho, kuna mfungwa mpya alikuja kuripoti hapa, si ndio?
Ni ndio mkuu.
Okay, umempeleka selo ipi?
Hiyo selo ino selo.
Kwicho, Kwicho, Kwicho. Kwicho, acha kubinuka, mimi nakuuliza maswali ya msingi, wewe unabinuka bwana. Wewe Kwicho, siku hizi unajua unakuwa mpuuzi sana eh? Wewe unakuwa mwenda wazimu eh? Sasa kuna swali gani gumu hapo ambalo linakufanya wewe ushindwe kujibu na kuanza kubinuka binuka? Na isitoshe hiki ni kitengo chako cha kupokea wafungwa wapya na kuwakabidhi vifaa na kuwaonyesha selo ambao wanatakiwa kukaa. Sasa nakuuliza swali, unaanza kubinuka binuka. Nimekuuliza mfungwa uliompokea mara ya mwisho umempeleka selo ipi?
Lakini mimi nilimwambia Bi Kachala kwamba bwana acha upwiru, hataki kusikia. Wacha upwiru huo, utaniharibia kazi, hataki kunisikia. Mie nikaamua aondoke naye, nimemkabidhi yeye kwa sababu yule bwana mie nilikuwa tayari nishamkabidhi vifaa vyake. Umeona bwana, nimemkabidhi kila kitu chake ambacho anatakiwa kuanza maisha hapa mapya ya gereza. Nikamwambia pia selo ambayo anatakiwa kwenda kuishi ni selo 203, akaishi na bwana Fuvu. Ghafla Bi Kachala huyo kaja anasema heti anamtaka yule kijana kaondoka naye. Sasa sijui kampeleka huko selo 203 ama kampeleka wapi, alikompeleka Samia ndo sijui huko.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule mfungwa mpya alokuja leo kaondoka na Bi Kachala, si ndio?
Habari ndio hiyo mkuu, na kama ni mbungo tayari kashaitafuna, kwa sababu Bi Kachala kamchukua kitambo sana ule kijana. Yaani muda ule ule tu kijana anaingia pale ofisini kwangu na mkabidhi vifaa, Bi Kachala naye huyo kaingia kamchukua muda ule ule.
Ah, she's very stupid. Very stupid police woman. Wacha nimfuate.
Mkuu, samahani, usende kumwambia kama mie ndo nilokuambia kwamba ala mbungo. Oh, vindevu vyako vinavyoteleza sasa we baba. Shombe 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 kweli. Alo, unajua nini we kijana? Mimi mwenzako tangu nzaliwe sijawahi kupewa heka heka kama ulizonipa leo we kijana, we fundi. We mwana ukome kwa kweli, mimi nakupa saluti, nakupa saluti. Hata ukitaka labda nikupe gwanda zangu uanze kuvaa hapa gerezani, niko tayari. Yaani mimi niko tayari kwa lolote I say.
Usijali mama, mi niko hapa kwa ajili yako. By the way, kwa kweli sikutegemea kama nitakutana na mwanamke ambaye hatanipenda kiasi hiki gerezani, kwa sababu nilichokuwa nakipata mimi ni historia tu za hovyo kuhusu gereza. Naambiwa oh, huku gerezani kuna makatili wanafyagia watu vishundu, mara wengine wanapiga na kupiga kipigo cha mbwa kala mayai. Yani ni historia za hovyo kuhusu gereza. Kumbe gereza bwana gereza safi kabisa, lina watu wazuri warembo. Aisee, asante sana mama. Aisee, utanifanya hapa gerezani niishi kama niko nyumbani. Tena hapa ni zaidi ya nyumbani, maana nyumbani nilikuwa nateseka kila siku na mapenzi.
Don't worry handsome boy, uko kwenye mikono salama. Yaani usiwaze kabisa kabisa kuhusu gereza. Yaani wewe unatakiwa urelax kabisa, ishi kama nyumbani. Na nikwambie tu, hautawahi kuja kula chakula cha gereza. Wewe utakuwa unakula chakula kizuri kabisa, nitakupikia mimi mwenyewe.
Ah, we, hebu acha utani bwana. Unipikie chakula mimi wewe? Askari mkubwa wa magereza. Ah, hiyo swala haliwezekani bwana. Hebu acha utani wako. Mimi nitakuwa nakula tu ugali na maharage. Hayo hayo ya gereza. Hamna shida. Mimi unajua kuna shida kwenye kula. Uzuri wake mimi sichagui chakula, nakula tu na kanyaga. Wewe muda wa kunipikia mimi utaupata bwana wewe askari. Utafanya kazi ngapi bwana? Wewe unatakiwa ufanye kazi.
Sikiliza Sam, mimi nakupenda sana na niko tayari mimi kupanga ratiba yangu vizuri upya. Nihakikishe kila siku unakula chakula kizuri mpenzi wangu. Nataka ule chakula ambacho kwa kweli kitakufanya uwe ngangari. Yaani nikitaka mchezo napata mchezo kweli. Napewa mchezo ule ule wenyewe kabisa wa kunitoa jasho, sawa?
Sawa baby.
Na kingine hapa gerezani kuna kamchezo hapa, watu wanapigana pigana ovyo ovyo hapa. Si unajua tena gereza la Wanyang'indo. Kwa hiyo kuna mfalme wa gereza hapa. Sasa nataka niwatangazie kwamba atakayekuwa mfalme wa gereza sasa hivi, haijalishi anajua kupigana au hajui, ni wewe Sam.